Mafunzo mbalimbali yanayotolewa kwa askari yana lengo la kuinua kiwango cha ujuzi, kuwaongezea maarifa na hatimaye kuboresha utendaji wa kazi za polisi. Narudia, kuboresha utendaji kazi wa polisi. Kama walivyosema wenzangu, watangulizi wangu, unaweza kuwa na weledi, expertise, lakini kama nidhamu ni bure, hiyo expertise yako haikusaidii. Kama wewe ni mpelelezi wa kesi, huna maadili, huna nidhamu, unajua kabisa hii kesi vigezo vyake ili niweze kupata conviction ni 1 2 3 4 5, lakini kwa sababu huna nidhamu, huna weledi, huna nidhamu, huna maadili, moja kwa moja kwa kutumia weledi wako yule mtuhumiwa ataachiwa mahakamani. Kwa sababu maelekezo yangu, tutumie weledi na nidhamu tulipata hapa kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu, kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania. Usitumie weledi wako, usitumie nidhamu, maelekezo uliyopata vibaya kwa manufaa yako binafsi. Tunazungumza siku zote tunaongeza weledi, tunaongeza weledi, ndio. Tuna challenge sasa hivi wahitimu kwenye swala la makosa ya cyber. Haya makosa ya transnational organized crimes yametajwa. Na tunawaleta vyuoni kwa sababu ya kuangalia zile gaps zilizopo, muweze kufill hizo gaps. Kwa sababu si leo siku ya siku Watanzania watakuja kutuassess tuna uwezo kiasi gani, tunasaidia kiasi gani. Tusipoweza kutimiza wajibu wetu, maana yake ile public confidence inakuwa eroded. Public wa Tanzania hawatatuelewa. Fikiria, watu wanaibiwa sana simu zao na hazipatikani, au wanaibiwa sana simu zao, anapokuja kituoni, baada ya kumsaidia kurecover ile system, I mean kupata ile simu yake au kumpata mtuhumiwa, wewe kwa kutumia weledi wako wa hovyo hovyo unamfanya mtuhumiwa asipatikane, unamfanya simu yake isipatikane. Kwa hiyo mwisho wa siku wataona hili jeshi halitusaidii. Na askari wenzangu wanasema kitu kimoja, mwenye kujenga heshima hili jeshi ni sisi wenyewe, wenye kubomoa heshima hili jeshi ni sisi wenyewe. Nyinyi ni vijana, tunawaachia jeshi kesho na kesho kutwa. Swala la kwanza, tumia weledi wako kwa manufaa ya jeshi, tumia weledi wako kwa manufaa ya Watanzania. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba nidhamu yako kama profesa alivyosema inaendana na maelekezo ndani ya jeshi la polisi. Nidhamu yetu inakuwa controlled, inakuwa governed na PGO, haina mashaka. Nidhamu yetu inakuwa controlled na sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi. Nidhamu yetu inakuwa controlled na culture ya jeshi la polisi. Kwa hiyo heshima ndani ya jeshi la polisi inategemea na sisi wenyewe. Wananchi ambao ndio wametuajiri wakifika wakasema sasa basi, jeshi itaonekana halina maana, Watanzania watatafuta namna nyingine ya kuweza kujilinda wenyewe. Nisipende tusipende kulifikisha huko.